Kwenye kila familia, kwenye kila ndoa kuna marafiki ambao ni vizuri kabisa mfahamu. Wako wengine wa kuwa embrace, wa kuwakumbatia na kuwajali, na wako wengine wa kuwa avoid, wa kuwakwepa kwa sababu watawaathiri. Na hao marafiki wamegawanyika. Leo siko kukuambia watakaoathiri au hawatawaathiri, lakini nipo kwenye kukupa makundi ya hawa marafiki ili muweze kuwajua wapo kwenye familia zetu. Marafiki wanne wa kila mwanandoa, yani maana yake kila mwanandoa ana hawa marafiki wanne. Sasa katika hawa marafiki wanne, jifunze kutafuta marafiki ambao ni constructive. Jifunze kuwachuja upate ambao wako beneficial kwako na wako beneficial kwa ndoa yako na wako beneficial kwa maisha yako kwa ujumla. Marafiki wanne wa kila mwanandoa. Marafiki wa kwanza ni marafiki wa kabla ya ndoa. Tunapoingia kwenye mahusiano na ndoa, kuna marafiki ulikuwa nao, uliwahi kusoma nao chuo, uliwahi kusoma nao sekondari, uliwahi kusoma nao primary, uliwahi kuwa nao kwenye vikoba, uliwahi kufanya nao kazi. Marafiki wa kabla ya ndoa. Hawa marafiki ni vizuri wajue wapo. Wako marafiki ambao kutokana na ukaribu ulionao au mlionao wanaweza wakaendelea hata baada ya ndoa. Wako marafiki kufuatana na nature ya urafiki wenu utalazimika kuwaacha kwa sababu ni marafiki wa kabla ya ndoa. Hawa wa kabla ya ndoa ukishindwa kudili nao vizuri wanaweza wakawa na impact kwenye mahusiano yako. Marafiki wa pili ni marafiki wa ndani ya ndoa. Hawa ni marafiki ambao hukuwahi kuwajua before hujaolewa, hukuwahi kuwajua before hujaoa. Walikuja kwako kwa baada ya wewe kuoana. Mlikutana nao kwenye retreat za ndoa, mlikutana nao kwa sababu mliambiwa watawasimamia ndoa yenu, mlikutana nao kwa sababu mlisafiri nao, mlikutana nao kwa sababu mlikutana nao holiday. Yaani mlivyoingia kwenye ndoa mkaanza kufahamiana na watu wapya ambao hawakuwahi kuwepo kwenye maisha yenu. Sasa katika hao pia wako ambao wanaweza wakaifaidisha ndoa yenu na wako ambao wanaweza wakawa hasara kwa ndoa yenu. Nimeona watu ambao wameumizwa na marafiki waliokutana nao kwenye ndoa, waliowaamini. Nimeona watu ambao wamesalitiwa. Mrafiki uliokutana naye kwenye ndoa anatongoza mke wako. Mdada uliokutana naye rafiki kwenye ndoa anamseduce mume wako. Katika hawa marafiki wako ambao ni marafiki mmekutana nao ndani ya ndoa, wanaweza wakawa na impact, lakini unaweza ukawachambua ukawapata ambao wakawasaidia kuwa bora na kuboresha mahusiano yenu. Marafiki wa aina ya tatu ni marafiki wa kazini, marafiki wa kwenye biashara, marafiki wa kwenye ujasiriamali, marafiki wa kwenye vikoba na kwenye nini. Hawa ni marafiki ambao mmekutana nao kwa sababu tu ya vitu mnavyovifanya. Mmekutana nao kwa sababu tu ya kazi unayoifanya. Isingekuwa majukumu ya kazi usingekutana nao. Isingekuwa ajira au biashara au ujasiriamali au safari za kikazi usingekutana nao. Katika hao marafiki kuwa nao makini sana. Kuna wengine wanaweza wakaathiri ndoa yako, na kuna wengine wanaweza wakawa marafiki wazuri uliokutana nao kazini wakatransform wakawa marafiki wa familia yako, wakawa family friends, lakini walikuwa ni marafiki tu wa kazini. Kwa sababu umeona ni watu wana misimamo, wana nini, ukamtambulisha, ukamfahamu mke wake, mke wake akamfahamu mke wako, wakawa marafiki. Mara tutoke, mara twende holiday, mara twende hapa, mara mmekuwa marafiki wa familia, watoto wenu pia wamekuwa marafiki. Lakini kwenye hao hao kuwa makini, kuna ambao wanaweza wakaiathiri ndoa yao, ndoa yako. Nimekutana na kesi ambazo mke amelala na rafiki anayefanya naye kazi. Nimekutana na kesi ambao baba katongoza sekretari au mfanyakazi mwenzake na mke kajua. Hao ni marafiki wa kazini ambao wanakuwa mwiba kwa ndoa yako. Na marafiki watatu na wa mwisho ni marafiki wa pale mnapoishi, au kwa jina lingine wanaitwa majirani. Kumbuka, hauchagui majirani zako, ni hali ya kijiografia inachagua majirani zako. Pale ulipojenga, you will never choose a neighbor. Watakuwa neighbors wako utake usitake. Sasa katika wale neighbors, katika wale majirani, una uwezo wa kuchagua marafiki. Ukapata jirani ambaye ni rafiki wa familia. Huna shida ukisikia watoto wako wameenda kulala kwake. Hana shida akisikia watoto wake wamekuja kulala kwako. Lakini kuna sehemu nyingine ni majirani, lakini una tatizo na utachapa watoto wako ukisikia wameenda kula kwa fulani. Na yeye atashangaa sana watoto wake akisikia wamekuja kwako, ingawa wote ni majirani. Kwa kwenye majirani vile vile jifunze kutafuta marafiki ambao ni wazuri.
Na tunashauri vizuri majirani wako wakiwa wema kwako na wewe ukiwa mwema kwao. Na viko vitu vingi sana vinavyojalisha majirani waweje vipi wema kwako na wewe uwe wema kwao, especially mnapopita katika nyakati za furaha na nyakati za huzuni na mkapita kwa pamoja. Katika marafiki hawa wanne ambao kila mwanandoa anao, tafuta marafiki wazuri katika mahusiano yako. Naitwa Dr. Chris Mauki. Kama bado hujaoana na mtu yoyote na uko kwenye mahusiano ya ndoa, lakini una uhakika siku moja utakwenda, haya mambo nayafundisha usije ukayafanya wakati umeshakosea. Kitabu hichi hapa, Najiandaa kwa Ndoa, unaweza ukakipata. Lakini kama una mtoto au watoto, malezi yenye tija kwa mzazi anayejali, na kama unapita mazingira ambayo yanakuletea stress kwa kiasi kikubwa kabla hazijakupeleka hospitalini au kukuzika, iko kitabu unaweza ukasaidiwa namna gani unaweza ukadili na msongo wako wa mawazo. Vitabu hivi vyote vitatu vinasambazwa na Tutume Worldwide na unaweza ukapewa mkononi mwako kimoja au vyote ndani ya masaa 24 ukipiga namba ifuatayo: 0769 112 116, 0769 112 116. Instagram akaunti yangu mpya ni Chris Mauki _. Asante.